Na nyinyi waulizeni walioingia katika mabiashara kama hayo, ile tabu wanaoipata katika maisha yao, dhiki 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 kubwa sana. Na hawa jamaa hawakubakisha mtu bwana, mpaka mitaani bwana, riba mtaani, wafuatwa mpaka uliko bwana, mpaka kwenye kisimu chako. Angalia kile kisimu chako mwenyewe, hata shilingi 100 kwenye M-Pesa una pia waambiwa hutaki kukopa loni, kuna loni watolewa pia, ukopo wewe pia umalizwe, wewe ambaye huna chochote pia wataka umalizwe, unyonywe kabisa, usibakie kitu. Namna riba ilivyoenea, wakufuata bwana siku hizi kule uliko, usione wakupenda, hawakupendi. Na ukitaka kujua, ngoja ushindwe kulipa, utajua. Ah, jamaa basi twadaiana hivyo, mbona mlivyokuja kukopa mkuja kwa uzuri? Kwa sababu haja yao ilikuwa ni kitu kingine. Haja yao si kuwa wao kutakia wewe maslahi na kheri. Ingelikuwa kutakia kheri wewe wasinge kuchaji riba, lakini wao wajitakia wao. Alhasil, wa baadhi الناس لما تركوا السؤال والتعلم حول هذه المسائل فباعوا واشتروا